Wadau na wadakuzi, hapo jana kulikuwa na awards za Pulse Awards na yule ambaye iliweza kuibuka katika kitengo cha Comedian of the Year ni Jaymohdecin. Jaymohdecin ni kaka ambaye amekuwa akitesa kweli kweli kwenye comedy na comedy za kwake zimekuwa ziki nice kweli kweli, kwa sababu huyu kaka hata anaiga na kuimitate celebrities kadha wa kadha. Hivi tu majuzi aliweza kuimitate na kuchukua karakta yote ya Toxic Lyrikali pale, na ni kitu ambacho kiliwashangaza wengi na ikaweza kupelekea Wakenya kumvutia pale na kumchagua kuwa Comedian of the Year. Na kile ambacho aliweza kuongea baada ya kupewa hii award, Jaymohdecin alienda mbele na kusema kwamba hii award ameipata kwa sababu ya Wakenya ambao wamekuwa wakimpa support pale, na hangeipata pasipo support ya Wakenya pale, na akaweza pia kujipea sifa kidogo, ambapo alisema kwamba alideserve kwa sababu ameputa a lot of effort na pia hard work kwenye comedy ya kwake, ndiposa nyota ya kwake imekuwa iking'aa pale, na akaweza kudokeza kwamba yeye hakuna support ambayo amekuwa akipewa ya kifedha kutoka eti kwa makampuni tofauti tofauti, ila tu amekuwa akiingia mfukoni mwake na kuweza kujisapota na pia kupata ufadhili kutoka kwa marafiki wenzake pale ambao wanatoa kidogo kidogo, wanafanya yeye aweze kufika mahali ambapo anatarajiwa kufika kupiga shoot za kwake. Na akadokeza kwamba mara kwa mara yeye hupiga shoot, unapata yuko Nairobi, yuko Nakuru, yuko Kisumu, yuko Eldoret, na ni yeye ugharamia pale kuingia mfuko pale. Na pia akaweza kudokeza kwamba hii ni award yake ya kwanza na kutakuwa na awards nyingi ambazo atazipata pale hadi mwaka wa 2030 pale, na akaweza kusema kwamba matumaini ya kwake ni kuwa atakuwa the big person humu nchini, na alisema hivi.
All I can say is that through my hard work na shughuli zote nimekuwa nikisukuma manze. Mi nimekuwa nikisukuma, naenda leo unaniona Nakuru, kesho unaniona Kisumu, unaniona kila place, na hiyo imekuwa ni do inatumika. I'm not being sponsored but through friends, mamfuko yangu, wazazi ndo wananisupport na mafans wameprove that ukiput hard work and consistency, God anakam.